Wa watu kupewa fedha na kuahirisha mradi ambao wamepewa fedha kwa ajili yake na kuanza kutekeleza miradi mingine. Wanaanza kutekeleza mambo mengine. Mkandarasi anapewa fedha, kumbe anadaiwa na benki, anatumia fedha ya mradi kwenda kupoza kwenye madeni yake anayodaiwa. Nimepita jana Mbinga, nimekutana na jambo la aina hii. Nilipita na sehemu nyingine nikakutana na jambo la aina hii. Nimeelekeza TANROADS na Mheshimiwa Naibu Waziri huko hapa, TARURA, Mheshimiwa Naibu Waziri huko hapa, fanyeni sensa ya miradi yote ambayo wakandarasi walishapewa payment, walishapewa malipo ya, na mfanye tathmini ya kujua fedha hiyo ambayo imeshatolewa inalingana kwa kiwango gani ambayo imeshafanyika. Nipate taarifa hiyo, nipate taarifa hiyo. Na wale ambao tutagundua kazi ile iko chini ya fedha ambayo wameshaipata, hiyo ni hujuma dhidi ya uchumi wa nchi yetu. Hawa lazima, lazima wafike kwenye mkono wa sheria. Ifuatilieni, fanyeni hiyo sensa, nataka hiyo ripoti. Na nimefuatilia, nimejua kuna baadhi ya wakandarasi akiwemo mmoja ambaye mlimtoa kule Mbinga, yule mliyemtoa asipate kazi nyingine yeyote hapa nchini, wapatieni wazawa. Anakujaje mtu anatoka huko mnampa hela anacheza cheza hapa? Wale wote ambao mnawapa kazi wanahamisha fedha, wanaanza kutumia kwenye madeni yao, wanaanza kutumia kwenye mambo yao, hawawalipi wazawa, wasipate kazi tena. Waaminini wazawa, wapeni kazi hizo. Hatuwezi tukawa na watu wanakuja wanababaisha babaisha wanababaisha babaisha kazi, wanatutisha tisha na vijingereza, puzi mtupu. Kwa hiyo fuatilieni miradi yote ambayo tumeshatoa fedha. Kumekwepo na mchezo huo, tumeona hata wengine anapewa fedha, kumbe anadaiwa kule nchini kwake. Wanang'ang'ania fedha ilipwe kwenye akaunti za nchi yao. Yaani mradi unafanyikia Tanzania, fedha inalipiwa Tanzania, wanataka ilipwe nchini kwao, kumbe anadaiwa kule kwao. Akishapewa, kwa kuwa hawezi kupata malipo ya pili mpaka kazi ionekane, wananchi wanaendelea kuona kazi tu haiendelei. Huyu haleti certificate ili alipwe kazi iendelee, kwa sababu ameshindwa kuzalisha kazi, kuonesha kazi ambayo imeshafanyika. Wananchi wanadhani serikali haijalipa, kumbe amelipwa, amepeleka nchini kwake, anadaiwa huko nchini kwake. Na mikataba mnayo saini, kama kazi inafanyikia hapa nchini, afungue akaunti, malipo yafanyike hapa hapa nchini. Madeni ya nchini kwake atajuana nayo yeye mwenyewe, wasitumie fedha ya serikali yetu.
Mkuu amekizungumza.
Amekizungumza. Mi nafikiri ni swala ambalo tunatakiwa pia tulifanyie kazi, unajua eh? Kwamba mkandarasi analetwa na analetwa kwa madhumuni fulani, lakini matokeo yake kinachoenda kufanyika ni kitu tofauti. Alafu pia naona kama waziri wetu bwana ataendelea kwa kasi hii ambayo amekuja nayo, nafikiri tutafika mbali zaidi na malengo yetu ama malengo ya nchi yataweza kutimia ama kufanyika kwa wakati sahihi, kwa sababu unaona hivi siku za hivi karibuni amekuwa akitoa kauli ambazo yaani amekuwa mkali sana kuhusiana na masuala mazima ya maendeleo ambayo yanakuwa yanatakiwa yafanyike hasa kwa wakandarasi pamoja na waratibu wengine wa maendeleo.
Kayasema maneno hayo alipokuwa Songwe kule jana hapo. Mimi pia yani, unajua hii issue ya wakandarasi ni kama donda ndugu ambayo haliponi, umeelewa eh?
Kweli
Ni issue ambayo inajirudia mara kwa mara sana kila siku. Yaani unajua toka nakuwa napata akili wakandarasi, malalamiko ya wakandarasi na yanakuwepo tu, wakandarasi wakandarasi.
yanakuwa yako hivyo,
Hii sisi mimi nadhani inachangiwa sana na wale watendaji ambao sio waaminifu. Sijui umeelewa eh?
nakuelewa vizuri.
Mkandarasi kujenga mradi chini ya kiwango, mkandarasi kutomaliza mradi, mwingine anakimbia site, mkandarasi kama hivi kuchelewesha kazi na malalamiko kibao sana ya wakandarasi ni yanasababishwa na wale watendaji wa serikali ambao sio waaminifu.
Serikali
Wao wanaangalia maslahi, yes, maslahi binafsi.
sio adilifu.
Wakishachukua 10% basi. Lakini sasa kwa nini kila siku wakandarasi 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 wakandarasi? Yaani hao wa nje wanalalamikiwa, wa ndani wanalalamikiwa, yaani ukienda halmashauri huko wanalalamikiwa, serikali kuu wanalalamikiwa, sio TAMISEMI wanalalamikiwa, yaani wakandarasi wakandarasi.
Ndani. Yaani bado tunarudi pale pale kwenye watendaji husika wa serikali wengine ambao wanakuwa sio waadilifu katika kazi zao, kwa sababu inawezekana kwamba ikawa inatoka kandarasi na mtumishi ana mkandarasi wake ambaye yeye ndo anamlenga ili aweze kupata ile kandarasi, si ndio?
Eh? Mm. Mm. Mm.
Eh?
Mm. Mm.
Kwa hiyo moja kwa moja maana yake atampigia debe na ataenda kuongea na yule mkandarasi kwamba bwana, mimi na kuna tenda inakaribia kutoka na nataka hii tenda uichukue wewe, uishike wewe, lakini katika kukupa hii tenda pengine labda kuna asilimia yangu kadhaa ambayo unatakiwa unipe mimi, sawa?
Zile 10% zile yani.
Ehe, sasa mbali na hiyo 10% inawezekana.
Mm. Mm.
Ehe, sasa shida inakuja hivi, huyu mkandarasi labda amekaa muda mrefu hana kazi,
Mm.
mtaji pia hana, ama mtaji wake ni mdogo, inawezekana hana kabisa, ama mtaji wake ni mdogo sana, na yeye ana shida na hiyo pesa, lazima atakubali.
Mm. Mm. Mm.
Mwisho wa siku sasa, anapoikubali ile kandarasi, anaifanya chini ya kiwango. Kwa sababu gani? Kwa sababu inawezekana alikuwa na madeni huko nyuma, anaitaka ile ile pesa aende akalipia madeni, wakati huo mtaji hana. Sasa niambie, hiyo kazi itafanyikaje?
Mm. Haiwezi kufanikiwa, na hata haifanikiwi, ndio pale ucheleweshaji wa ule mradi unakuwepo, kujengwa chini ya kiwango unakuwepo, na mwingine mambo akimchachia sana hela, kama ulivyosema, alilipa madeni yake, hana hela, akiangalia hana hela huku tena, kwa sababu utaratibu wa malipo kwamba unapewa ya kwanza, yani kwa awamu kwa awamu, na kabla malipo mengine yanabakia kabla mradi hujamaliza, yani ukishamaliza mradi kuna miezi ambayo ya kutazamia ule mradi wako ili ubora kuangalia, ndio unakuja kumaliziwa.
Itafanikiwa katika kiwango kile kinachotakiwa unapokuwepo? Ukishafikia asilimia kadhaa,
Wewe ukishapeleka certificate yako, baadaye unaitazama, wanakulipa. Ndio tunaona pale kwamba zile 10% muda mwingine, kwa sababu unajua muda mwingine mkandarasi anachukua mradi mfano wa milioni 50 au milioni 100, tuchukulie ule milioni 100 pale, labda ajenge daraja, labda chukulia hivyo mfano, au ajenge madarasa ya shule, ile milioni 100 pale unakuta kwamba katika watu wanaomsinisha mkataba, mkurugenzi labda wa halmashauri anataka milioni 10 pale, umeelewa?
nataka milioni
Unakuja hapo wale watu wa tenda wale ambao wanapitisha tenda, wale watu wa nani wale wa manunuzi wale pale nao wanataka asilimia zao labda 10 pale, umeelewa?
10.
Ehe, unatoka hapo tena baadaye kuna mwingine labda mkaguzi sio nani anataka tena mhasibu, ili pia akuaishi malipo yako umpe tena.
Na inabidi umpe pasenti yake
Mwenyekiti wa halmashauri naye pia naye mkataba naye anastahili ujue, naye anataka cha kwake.
ili asaini, inabidi na wewe mwenyewe pia umpe kidogo
Kwa ukipiga hesabu kutoka milioni 100 anaweza kubaki na milioni 60, kwa sababu ana shida na hela anailete
60. Anaona kwamba sio mbaya, ngoja tu nichukue,
Mwisho wa siku sasa akienda site kule kuna vibarua, kuna material kununua, anapiga hesabu, akiangalia anaanza hatua hatua fulani hatua fulani, akifika sehemu anaona ile iliyobakia kule na ile ninayochukua siwezi kutoboa.
anakwama.
Umeelewa? Ndio mwisho wa siku sasa, aidha ajenge chini ya kiwango ili tu alipua apeleke, au la basi unakuta darasa ushaona matofali yale, yani ukigusa na mkono hivi yani mchanga mtupu, simenti hakuna yani.
Yanajiachia au ndio hiyo kwa kuchelewesha. Sasa anasimama katika hatua fulani, anaenda kutafuta kandarasi sehemu nyingine apate hela, aje sasa amalizie huku ili kule anadaiwa.
Amalizie huku kule anadaiwa tena kule. Unaona shida inakuja hapo. Kwa hiyo mimi nadhani pia uadilifu uanze kwanza na wale watendaji wenyewe.
Watendaji husika. Na kuna miaka hivi karibuni kuna mkandarasi mmoja alikuwa akilalamika, hasa hasa alikuwa analalamikia serikali kwamba anapewa kandarasi, anafanya kazi lakini pesa halipi.
Mm. Mm.
Ameshafanya kazi takriban zaidi ya tatu, lakini anadai pesa nyingi sana. Tena alikuja akiwa na fax zake zote, sawa eh? Akitoa malalamiko kwa wahusika kwamba hawamlipi, wanampa tu kazi kazi kazi, lakini ana madeni mengi sana ambayo anadaiwa, kiasi kwamba ilipelekea mpaka magari yake yakauzwa, kwa sababu alikuwa anachukua mikopo benki ili aweze kunanilia kuendesha zile shughuli zake.
Mm.
Ikafikia hatua pia mpaka nyumba aliyokuwa anaishi ikabidi na yenyewe pia ikachukuliwa, ikapigwa mnada kwa sababu ana madeni na huku bado hakulipwa.
Inapigwa mnada na benki.
Kwa wakati mwingine pia hata wale ambao wanatoa tenda pia waangalie hawa ambao hawa wakandarasi wanawawezesha vipi, kwa sababu wengine ndo kama hivyo, mtu anapewa tenda, pesa amepewa ndogo sana, ama ameambiwa kwamba ukikamilisha tu mradi wako basi tunakupa pesa yako, na yeye pesa anahitaji, anaamua ngoja niende nikakope, niendeshe hii shughuli, baada ya hapo sitalipwa, tenda kurejesha.
Mtalipa, nitarejesha.
Sasa anapitishwa mpaka miaka miwili mitatu hajalipwa ile pesa.
Kwa hiyo ukiangalia sana mkandarasi tatizo, hata pia serikali kwa maana watendaji pia ni shida pia.
Serikali pia ni shida.
Kwanza sisi inatakiwa serikali nayo pia iondoe zile kasoro ambazo zinalalamikiwa sana na wale wakandarasi. Na ndio maana muda mwingine unakuta kwamba mkandarasi, yaani kwamba serikali imeshindwa kumlipa kwa wakati. Ukiangalia mkataba unamruhusu kuterminate. Unakuta serikali muda mwingine anaamua kucancel mkataba, serikali imekuwa imekula hasara. Inawezekana ilitoa hela lakini kazi iliyofanyika na nani bado hailingani, serikali inakula hasara. Au muda mwingine unakuta mkandarasi anaenda na shtaki. Mwisho wa siku serikali inapigwa, inadaiwa pesa na mafaini makubwa kutokana na uzembe wa watu wachache tu ambao wanasababisha yote.
Watu wachache sana. Mimi nafikiri inabidi ifike hatua viongozi husika wajaribu kukaa chini sasa na wakandarasi waweze kuangalia kwamba ni changamoto gani ambazo wanakuwa wanazipitia ama wanakutana nazo wakati wa kuchukua, wa kupata hizo kandarasi, wakati wa kusaini na wakati wa utendaji wao wa kufanya zile kandarasi zao. Mimi nafikiri baada ya kukaa watapata, kuna mambo mengi sana yataibuka. Unajua bwana, kwenye vikao hivi ambavyo ni vya ndani kuna vitu vingi sana ambavyo vikaibuka ambavyo hata wao wenyewe pia penginepo hawataweza kuvitarajia kwamba vinaweza vikatokea, na inawezekana pia kama ndio mwarobaini wa hili tatizo lote, kwamba wakajua kumbe shida iko hapa, ina maana inabidi tuanzie huku, kama ni kwenye watu wa manunuzi, kama ni kwa wakurugenzi, pamoja na kwamba haitoisha, lakini kwa asilimia fulani itasaidia.
Iko hapo. Okay, msikilizaji, namna hiyo kama ulivyomsikiliza Asha Bushiri, Asha Simba, namna hiyo wakandarasi na serikali pia. Lakini waziri mkuu pia akasema kwamba zingatieni vigezo vinavyowekwa, msifanye upendeleo. Waziri Mkuu Mwigulu Nchemba namna hiyo anaambia kina nani hawa hapa, sikiliza.
Afya.
Na kwenye tumsikilize hapa.
Mheshimiwa Mkuu,
Msifanye upendeleo.
Bila shaka akimaanisha kwamba waangalie vigezo hawa waliotuma maombi, yupi ana kigezo hasa, usichukue upendeleo kwa sababu huyu anamfahamu ama vipi ama ikoje.
Hebu tumsikilize hapa. Hebu tuangalie hapa, hakikisheni magari ya kuchimba visima hayapaki. Asema waziri huyo, magari ya kuchimba visima hayapaki, kazi zifanyike maana yake.
hasa hasa kwa visima kwenye maeneo ambayo yanahitaji visima. Ninyi mnatambua utekelezaji wa miradi unahusisha mabwawa, unahusisha miradi mikubwa kama huu tuliosema, na unahusisha visima. Na bahati nzuri sana wizara ina waziri shupavu na ina katibu mkuu shupavu. Mikoa yote mmekabidhiwa magari ya kuchimba visima. Kila mkoa una gari lake la kuchimba visima. Daktari Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani aliona tusiendelee kunyang'anyana magari mawili ambayo tulikuwa nayo tangu uhuru, kwamba likiwa Tunduru ndio hilo hilo linasubiriwa Momba, likiwa Serengeti ndio hilo hilo linasubiriwa Mbozi, likiwa Misenyi ndio hilo hilo linasubiriwa Mlowo. Daktari Samia Suluhu Hassan amenunua magari mapya kwa kila mkoa. Kila mkoa una gari la kuchimba visima na kila ukanda una gari la kupima wapi pana maji, tusiende kwa kubahatisha. Na kila ukanda una gari la kuchimba mabwawa. Niwaelekeze wakuu wa mikoa wote na maafisa tawala, marasi yote, mikoa yote, Hakikisheni haya magari hayapaki, yanafanya kazi za kuchimba visima. Hatutaelewa kauli ya kwamba gari la kuchimba maji halina mafuta na magari ya kutembelea yana mafuta, kwamba gari la kuchimba visima lenyewe likose mafuta, magari ya kutembelea hayakosi mafuta. Wekeni kwenye bajeti, yanapotokea kijiji kina uhitaji wa kisima namna hii, mnachukua gari liko mkoani hapo, hatunyang'anyani magari, pelekeni likachimbe. Wekeni na bajeti ya mabomba ya kuunganisha maji wananchi wapate. Upo utaratibu, Mheshimiwa Mkuu wa Mikoa na mikoa mingine yote, upo utaratibu wa wataalamu wetu kupenda zaidi kazi za tenda kwa sababu zina pasenti. Mimi nimekulia humu ndani ya serikali, najua yote michezo hii. Wataacha la kuchimba wenyewe na gari lipo mkoani, watataka watoe tenda kwa sababu ina pasenti. Chungulieni hilo na nielekeze madiwani wote pia, ambako ndio nyinyi wawakilishi wa kwenye kata na vijiji. Magari yapo ya kuchimba visima. Kuchimba kisima haihitaji ulete mzungu. Sehemu zingine maji hata hayako mbali, ni milioni 15. Hata halmashauri masikini haiwezi ikakosa milioni 15. Ndio. Mbona magari ya kutembelea hatujawahi kuyapaki kwa sababu hamna mafuta. Wakuu wa mikoa wote fuatilieni. Mamea wenye vitu wa halmashauri, magari yapo, rais alishawanunulia, yako mikoani mwenu. Ukikuta gari limepata kutu, halifanyi kazi, zile idara zinazosimamia za mkoa huo watakuwa wamekosa kazi na wao.
Idara zinazosimamia itakuwa Asha, ulianza kwa kumsifia waziri mkuu kwamba umemkubali sana.
Wamekosa kazi. Yeah.
Sasa mimi pia nitoa angalizo, basi aendelee hivi hivi, kwa sababu unajua wengi sana wakishaanza umeona hivi wakuja moto.
Wanakuja moto, wanaanza moto, wanakuja wanashuka.
Hilo moja. Mbili, pia tu yaani kwamba tuache kubebana. Umeelewa? Mimi kuna dhana moja ambayo serikali naichukia sana. Leo hii kiongozi kafanya ufisadi hapa, anahamishwa.
Anahamishwa.
Yaani hapo sasa ndio nachoka.
Kwamba kile ambacho amekifanya hapa inawezekana kuna watu ameshawaambukiza, atawaachia kile kirusi.
Baba yenu Mwandambo. Na hata yeye pia anakuelekea kule.
Ana huko anapoenda tena anaanzisha tena nyingine. Atahamishwa, ataacha hicho kirusi tena.
Huyo ni mwizi kama wezi wengine. Kwa nini asiachishwe kazi? Yaani mimi hapo ndio naona nani kwamba huyo ni mwizi.
Na ndio maana waziri mkuu amesema kwamba ikitokea akagundua kuna kitu kama hicho, watu nao hawana.
Hayo bwana, nikwambie kitu kimoja. Acha labda kama mzaliwa juzi au jana, lakini ambayo sisi tumezoea zamani, haya mambo maneno haya yalishaanzaga huko kwamba kinani wewe kazi huna kazi, na bado tunaona watu wanaendelea kupeta.
Na ndio maana nimesema hivi awali, kama unakumbuka, kwamba waziri mkuu kasi ambayo ameenda nayo kama itaendelea hivi, sawa, ile ambayo ameanza nayo kama itaendelea hivi hivi na ambavyo ilivyo, basi nina imani kwamba Tanzania yetu inaenda kubadilika kwa kiasi kikubwa sana.
Ya, tuache siasa, tufanye kazi kweli.
Tufanye kazi.
Yeah, kama ataendelea hivi na anachosema namaanisha, kwa sababu jua unaweza kusema kwamba gari la kuchimba maji lisikae sawa, likachimbe.
Tuwe na
Yaani unaweza ukienda sasa, ukienda halmashauri mfano tu, yani mfano sio ndio iko hivyo, yani mfano unaweza kaambia bwana hatuna bajeti ya mafuta, mpaka bajeti halmashauri itafute pesa mafuta, sio? Unaelewa?
Gari ipo lakini mafuta hamna.
Gari ipo, ndio serikali ijue.
Kwa maana hiyo, kwa lugha nyingine, utoe pesa kwa ajili ya mafuta.
Yes, unaona. Kwa hiyo ndio maana hivi haya mambo tunayosema yamaanishe na hali halisi huko site yao hivyo, unaona?
Uko sahihi.
Ya, na kumbe tuna kila mkoa kuna gari la kisima. Sasa kwa nini tunapata shida ya maji?
Kwa nini kuna shida ya maji?
Yaani najiuliza swali nyingine kwamba magari yapo, kwa nini tuna shida ya maji? Kwa sababu kama vile
Changamoto inawezekana pia ndo kama alichokisema kwamba wengi hawataki kufanya kazi kwenda site kwa sababu wanategemea zile asilimia, wanapenda zaidi zile 10% kutoka kwa hao watu, kwa wakandarasi. Labda huenda pia ni sababu.
Sasa ndio hiyo kwamba tunarudi pale pale, hao wafanyakazi sio waadilifu.
Sio adilifu.
Yaani kama anashinda ku play part sehemu yake, mwachishe kazi. Yaani mimi sijui labda ningesema
Na uzuri ni kwamba unajua, naamini kwamba hawa wafanyakazi wanapoteuliwa ama wanapopata kazi kuna mikataba wanapeana, na kabla ya mikataba kuna semina elekezi ambazo zinakuwa wanapata kwamba bwana, wewe wajibu wako 1 2 3, mkataba wako ni huu, mkataba unasemaje? Mkataba ina maana unasema kwamba ufanye kazi zako kwa kufuata sheria, taratibu na kanuni za serikali, si ndio? Sasa kwa nini uende tofauti? Maana yake umevunja mkataba.
Haya, sisi tuombee kila la heri.